Audhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina bilqasimi Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika msururu wa mihadhara yetu kuhusiana na masharti ambayo muombaji wa dua anastahiki awe nayo ili dua zake Mwenyezi Mungu aweze kuziangalia, tumefika katika nukta ambayo nimeona ni muhimu sana, kwa sababu huenda tukazungumza hayo masharti yote kwamba awe mja amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na ile yakini kwamba Mwenyezi Mungu atamjibu, amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiwe katika hali ya kughafilika, awe na hali ya iltifati wakati akimwomba Mwenyezi Mungu, hali ya kuzingatia, yani bila kufikiria kitu kingine na kuondoa akili yake na kuzungumza labda pengine watu wengine na nini. Hayo yote huenda tukazungumza kama masharti, Lakini kuna baadhi ya watu labda pengine nimeona niliashirie hili, kuna baadhi ya watu ambao wao wanaona kwamba haifai watu kumwomba Mungu, yani haifai watu kusoma dua. Kwa mfano, ndio mtu kwa sababu swala ni wajibu ama kufanya ibada ni wajibu, lakini ukishaswali ukimaliza ni utoke na uende zako. Hii story ya kuwa wewe eti usimame sio baada ya swala usome dua sijui nini, hii story ya kusoma dua ni bida. Kuna watu ambao wanasema kusoma dua baada ya swala ni bida, na ndio maana wakiswali hao mbio wanatoka, mtu hana muda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali sio wakati wa dua peke yake, sio wakati wa swala peke yake, hata wakati ambao si wa swala, kwa sababu haja ama mahitaji hayasubiri mpaka ufike wakati wa swala ndo yaje, yanakuja wakati wowote ule. Sasa mahitaji yanapokuja yanastahiki umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Amirul Mu'minin alayhi salam, anasema la tabki fi wisadatika fa innaka lan tughayyira min al-amri shay. Usiwe unalala kwenye pilo yako, bwana Mungu mimi nahitaji, hakuna unalia pale, hakuna kitu chenye utabadilisha. Wabki fi sajadatik, yani lia ukiwa katika hali ya kuwa kwenye mswala wako unamuomba Mwenyezi Mungu, hapo ndo utakuwa unaleta athari katika yale ambayo unahitajia. Sasa tuangalie, je, wale wenye wanasema kwamba kuomba dua ni bida ama kusoma dua ni bida, aidha iwe baada ya swala ama hata isiwe wakati wa swala, je, wako na dalili? Ama wale ambao wanasema kwamba kusoma dua ndo tuseme yani ndo sheria ilivyo, kwa hivyo kutosoma dua inahitajia dalili. Wewe kuambia watu wasisome dua, wewe ndo unahitajia uwe na dalili. Mimi nasema kwamba yeyote anayesema kwamba kusoma dua ni bida, yeye inabidi alete dalili kuthibitisha kwamba kusoma dua ni bida. Lakini mimi nasema kusoma dua si bida kwa sababu ya nususi zifuatazo za kisheria, kwa sababu ya dalili zifuatazo za kisheria. Nimeamua ni nukutu aya mbili alafu na riwaya moja ama hadithi moja ambayo ni hadithi, ni hotuba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali akitoa, ambayo inaitwa hutubatu Shaabania, yani hotuba ya Ijumaa mwisho kabla kuingia mwezi wa Ramadhani, akiwaambia waumini innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira, hadi akafikia hicho kipande ambacho mimi nitakiashiria katika mazungumzo yangu. Kwa hivyo nitanukuu aya mbili kama dalili za kuthibitisha usheria na uhalisia na ruhusa ya sisi kumwomba Mwenyezi Mungu, aidha iwe baada ya swala ama iwe katika kunuti katika swala, ndani ya swala katika kunuti, ama baada ya swala, isiwe iwe labda hata ni nje ya swala, sio wakati wa swala, bado mja anakuwa ana haki ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kusoma dua wakati wote. Aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Ghafir aya 60. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani laini rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yani hata imekuja ni kama ni fi'lul amr. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na Mola wenu akasema niombeni mimi nitawajibu.
Uduuni, niombeni, someni dua mniombe, mimi nitafanya nini? Nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya yani kibri, hawataki kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannamu wakiwa dakhirin, yani dhalilin, wakiwa wamedhalilika. Sasa hii ni nasi ya kwanza shar'i ambayo ni Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu yupo wazi katika hii aya akituambia kwamba na Mola wenu amesema kwamba niombeni mimi nitawajibu. Tena mwanzo kuna vitu viwili hapa, kuna dhamana. Yani kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu ametuambia ombeni, kisha akatupa dhamana kwamba atatujibu, kama ilivyokuja katika dua Kumail ambao wengi wetu watu tunaisoma katika usiku wa kuamkia Ijumaa, wa amartahum biduaika wa dhaminta lahumul ijaba. Katika hicho kipande cha dua Amirul Mu'minin alayhi salam asema wa amartahum biduaika, hawa waja wako ewe Mwenyezi Mungu umewaamrisha wakuombe, wa dhaminta lahumul ijaba, na ukawapa dhamana nini ya kwamba utawajibu katika ile dua yao. Sasa hiyo dhamana iko wapi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa? Amartahum biduaik, Imamu anasema wa dhaminta lahumul ijaba. Hii aya imejibu kwamba Mwenyezi Mungu hapa ndo ametuamrisha, waqala rabbukum ud'uni, hiyo ni amri, astajib lakum ndio dhamana ya nini? Ya ijaba. Kwa hivyo ruhusa ya kwanza imetoka katika hii aya. Ruhusa ya pili ambayo tumesema hii inapatikana katika suratu Ghafir aya 60. Ruhusa ya pili Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Az-Zumar aya ya 53, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Sema enyi waja wangu ambao, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao mmefanya israfu, mmezidhulumu nafsi zenu kwa dhambi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafuru arrahim, hakika yeye ndiyo mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Sasa Mwenyezi Mungu anasameheje bila wewe kuomba msamaha? Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istaghfiru. Sasa wewe utasamehewa, kuna msamaha bila kufanya istighfar? Lazima ufanye istighfari. Na istighfari, kufanya istighfari nini? Yani maana yake usome dua. Yani hata kama hutachukua kitabu cha dua ukaanza Allahumma inni astaghfiruka sijui nini mpaka mwisho, ile wewe kunyosha mkono hivi ni dua hiyo. Kwa hivyo ni ijaza kwamba Mwenyezi Mungu ametupa nani, ametupa ijaza kuomba dua, tufanye istighfari, ambayo hii ni alama kwamba Mwenyezi Mungu ametupa ijaza ya dua. Na dalili yangu ya mwisho katika nususi shar'i ambazo nazitegemea mimi katika kuonyesha ijaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa ali katika khutbati Shaabania anasema akiwaambia nani wale maswahaba zake katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, akiwaambia warfa'u ilayhi aydiyakum bidu'ai fi awqati salawatikum, na nyanyueni mikono yenu kwa dua mkimnyanyulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati za swala zenu. Yanamaanisha aidha ikiwa ni katika kunuti ama baada ya swala. Na katika maulama wamesisitiza zaidi wakisema kwamba wakati wa istijabati dua baada swala mubasharatan, ukishamaliza swala ukaomba dua pale, ile dua kuna dhamana kwamba Mwenyezi Mungu ataijibu. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi anatuambia warfa'u ilayhi aydiyakum biddu'ai fi awqati salawatikum fa innaha afdalu saati yanzuru Allah azza wa jalla fiha birrahmati ila ibadihi. Yani kwa sababu huu ndio wakati bora ambao Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake kwa rehma.
Yani wakati baada ya swala Mwenyezi Mungu ana mtizamo tofauti na waja wake, anawaangalia kwa rehema hata kama ni wenye kumwasi, lakini kwa sababu ya kuwa wao wamemaliza ibada kwa wakati huu anawaangalia kwa rehema. Kwa hivyo Mtume atuambia sisi tutumie hii fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati huu Mwenyezi Mungu anatuangalia katika mtizamo wa rehema ili dua zetu zifanye nini? Ziweze kukubaliwa. Kwa hivyo yule ambaye atakuja na dalili kwamba kusoma dua ama kuomba dua ni bida, inabidi atuambie hizi aya zenye tumezileta sisi maana yake ni nini? Yani sasa Mwenyezi Mungu anatufundisha tufanye bida katika hii ama ni nini? Kwa sababu ni kitu ambacho hakieleweki. Inabidi sasa tuambie, wakati Mwenyezi Mungu atuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, maana ya ud'uni astajib lakum ni nini? Kwa hivyo hakuna mania yoyote, hakuna kizuizi chochote cha mja kuomba dua, kwa sababu si bida wala sio haramu mja kumwelekea Mola wake, kwa sababu yeye ndo anastahili kuombwa wakati wote ule, uwe wakati wa swala moswi wakati wa swala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.